Usiku ule nikaandaa chakula changu nikapika, kala, nikawa nimetulia sasa mle ndani, nimetulia kimya, najifikiria mimi mwenyewe inakuwaje hii, wale wamekaladi watabadilika tena, watakuja au hawatokuja? Lakini nikasema haya, poa, naandika kalala ile siku, kalala nane usiku nikaamka tena nane usiku, tandika na mkeka changu kama material kama haya, tandika, nikaelekea zangu dukani, kapiga suna yangu ya usiku, swali tena usiku ule manisefu swali wanaita suna nini sijui, nilikuwa naijua da. Sema Mwenyezi Mungu niondolee fikra za hao watu hao, sije siku nikaja kuona mkono mbaya. Mimi sitaki kuona mkono wa damu. Basi asubuhi ile Mr. Lee ananiamsha tena, Abdul, twende zetu bwana. Naambia today where we going? Naambia today we going Lenda here. Kuna sehemu nyingine inaitwa Lenda here na maduka. Jamaa na maduka matano Manisefu. Nayo petrol station. Naambia today we going Lenda here. Basi tukawachukua watoto wale tukaenda nao Lenda hii nini shule. Karudi tukaenda kule Lenda here dukani. Maana anapenda kila siku anapenda kutembelea duka jengi. Leo kaja hapa, kesho anakwenda kule hivi. Lakini mimi sasa sitembelei kule, yeye anapenda sana kunipeleka kule petrol station. Basi tukaenda kule Lenda hiyo dukani. Ingia dukani, salamu alaykum, na mwanamke mmoja anaitwa Aisha, ndio alikuwa meneja kule katika ile duka lile la kule. Kwenda kule dukani, salamu alaykum, alaykum salaam, tulia. Abdul, angalia vitu vilivyoisha katika shelf humo, uangalie store huko uviweke packing. Kwa hiyo nikatembea naona vitu vilivyoisha, naingia store kule, nachukua vitu naweka. Kazi zangu zile zile, naweka vitu mle, kaeka vitu mle, nimetulia. Sasa namsikia Mr. Lee anamwambia yule mwanamke yule. Kumbe mule kule pale katika duka pale washawahi kuja watoto wa pale pale Lenda hia pale, wakaja kukaba pale dukani. Washakuja pale wakaja kukaba, wakapora simu kwa wateja wanaokuja kununua vitu pale. Namsikia yule Mr. Lee anamwambia yule meneja duka, hapa mimi nitamleta Abdul atakuja kukaa hapa yani akija mtu kukaba hapa, akija mtu hapa kuiba, Abdul atampiga risasi. Yule demu anambia Mr. Lee, Abdul can shoot someone. Abdul can shoot you. Mr. Lee mbona anamwambia hivi huyu? Ndio ile akili yangu Mr. Seif sasa inanijia ya kuwa kwamba nikashtuka, da, kumbe Mr. Lee ndo mpaka kuchukua hii bunduki kunipa mimi, kisha niweka kama vile ninavyofikiri.
Fikiria.
Yani sasa hivi yani ndo kanitengeneza kabisa, yani kwa ajili yani mfumo ule wa kuwa sasa mimi namlinda yeye na vitu vyake.
Yaani umeingia kwenye mfumo yani. Yeye bila kujijua.
Kumbe Mr. Lee kaniweka katika kitengo hichi. Ndio maana Mr. Lee mimi ananiambia nikimuomba hela nimuombe hela na wala hazitii katika nini mshahara. Manake Unsafe pale South Africa wapo watu wenye kazi kama hii, lakini ukimpa kazi kama hiyo pia inabidi umpe hela kwa sababu inamaanisha nini?
Kama hiyo ya kutosha,
Kwamba ana riski maisha yake kwa kukulinda wewe.
anapoteza maisha yake wewe.
Ona Mr. Lee huyu kumbe anatumia kitu cha ujanja hivi zaidi.
Mm.
Nasema haya, mwache.
Yangu bwana ishakuwa hivi, yani nitafanyaje? Basi kawa nafanya kazi, fanya kazi, naweka vitu vyangu, mara yule demu akatoka yule Aisha. "Ah, Abdul, you are the guard of Mr. Lee, eh?" Nikamwambia, "Why? I'm not a guard of Mr. Lee. I work like other people work." Nikamwambia, "No, you are not working. That's why Mr. Lee, wherever he going, he want to go with you. Hataki kukuacha, anapokwenda kokote anakwenda na wewe."
Na wewe
Mimi nikacheka, nikamwambia haya, nikamwambia just like that. Akacheka yule demu, nikamwambia just like that. Akacheka sana. Ah, kaona da, sio mtu mzuri kwa sababu alitakiwa anaambie kwamba bwana ni hivi na hivi na hivi, lakini kanitoa katika hii kubeba maboksi hivi kazi hizi, mara ndo ananiingiza katika mifumo bila mimi mwenyewe kujijua.
kwangu kwambie mapema mfumo wa kumlinda bila kujijua.
Nikasema hii kumbe, yani ndo maana wale yule shehe yule kule
Mm.
wa pale Guestville pale alimwambia kwamba Mr.
Mm.
Lee, unaleta mtu kutoka East Africa kuja kukulinda wewe.
Kulinda.
Sasa nikaona alivyotaja vile yule shehe siku zile na hivi inavyokwenda, nikaona da, kumbe ni kweli.
Mm. Ni kweli mule mule anapita
Mule mule anatembea mule mule. Kama isingekuwa hivi, kwa nini analazimisha sana kuichukua ile bunduki? Kwa nini anafanya hivi? Kwa nini asiwe anaichukua yeye mwenyewe na anajilodi yeye mwenyewe? Kaona poa, kama kaweka hivi poa, mimi nitaenda naye hivyo hivyo hivyo.
hivyo hivyo.
Kaa kule nenda hiya fanya kazi mle kwenye duka, nikafanya kazi ile siku ile tumeshinda pale pale, yeye mwenyewe pia kashinda pale pale dukani, sijui alikuwa na mipango gani.
Mm.
Kafanya yuko ofisini kwake kule, akawa anafanya shughuli zake na mimi nafanya shughuli zangu.
Zako. Mm.
Kutoka ile jioni sasa tuarudi nyumbani, nikasema ngoja leo nimpige nini maswali huyu.
Mm.
Kaingia ndani ya gari, narudi mimi niko nyuma vile vile, nyuma ya mgongo wake. Nikamwambia, Mr. Lee, mbona kwa nini hiyo bunduki, sheria za nchi hii zinaruhusu mtu ambaye mtu mwingine kutumia bunduki ya mtu mwingine?
Inaruhusu
Inaruhusu hivyo? Namuuliza. Akanambia sheria hairuhusu hivyo, sheria hairuhusu hivyo. Sasa kwa nini sheria hairuhusu hivyo? Nikamwambiaje sasa kwa nini mimi hapa unanipa ile bunduki yako nayo mimi kule dukani kule petrol station? Akanambia, Abdul, just me I do like that because I don't have any professional to guard that area. I saw you, you are my brother, you are my brother, so you. Anambia sasa, kwa hiyo kwani wewe Abduli kunilinda mimi ndugu yako ni mbaya au kulinda vitu vyetu
usiibiwe.
visiibiwe itakuwa mbaya?
Mm.
Nikamwambia sio mbaya Mr. Lee, lakini je, kama inatokea hapa jambo la ajabu itakuwaje?
Mm.
Anaambia hiyo usijali kuhusiana na vitu kama hivi.
Kama hivyo sasa, kwa nini yeye asinge kukutafutia bunduki ambayo special kwako ya kwako?
Au hapo ndo nataka kukunda niende nimuulize. Sasa nikamuuliza Mr. Lee, kwa nini bunduki kama ile pale usinunue alafu ukaniandikisha mimi?
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia Abdul, no. Nikamwambia Mr. Lee, wajua vitu kama hivi wengine, au sio?
Mm.
Watu kama wale mimi na nikija pale ndo na bunduki, au sio bwana, naitoa ndani niko nayo.
Mm.
Sasa kuna siku nyingine watu kama wale nitakutana nao sehemu nyingine ambapo mimi sina bunduki ile, inakuwaje?
Itakuwaje?
Anaambia Abdul, ndio maana mimi nakwambia sitaki uende sehemu zozote, uwepo pale pale nyumbani. Hata vile ukienda kule Guguletu mimi sipendi uende. Na wale manisefu watu wako kwao wanatembea, au sio bwana? Unaweza ukasema labda Anakaa kule kule Blue Down, siku nakuja kuonana naye Sroni. Naona hiyo Mwalimu Seif inakuwaje? Sasa itakuwa mimi ninayo pale pale au mpaka nikitaka nije nayo niko nayo nyumbani.
Nyumbani
Nikamwambia da. Kaona Mr. Lee huyu. Nataka siku mimi nije kumwagwa
utumbo
da. Basi kuna siku nikakaa badala ile Jumatatu, Jumanne, Jumatano nimerudi nyumbani, nikamwambia bwana Mr. Lee, unajua nini? Mimi bwana kuanzia sasa hivi kule petrol station mimi sitokwenda. Kitaka mimi nifanye kazi au ukiwa utaki, lakini mimi kule petrol station kuanzia sasa hivi siendi kule. Ananiambia kwa nini Abdul? Kwa nini? Nikamwambia siendi kama vile tu tukio lilotokea lile. Alafu ile siku wale wamekuja vile vile wakawa wananiongelea mimi wako ndani ya gari. Unafikiria kama ile tukio siku ile nilompiga mtu risasi, au sio bwana? Unafikiria tukio kama lile wale wenyewe wanalichukulia vipi? Kwamba linawauma. Ambia Abdul, Abdul, now you turn, yani unabadilika sasa hivi wewe ndugu yangu, lakini unabadilika unakuwa adui. Yaani unakataa hata kunilinda mimi ndugu yako au kulinda mali zetu. Sasa hivi nakupa kaa siku 4 bila kwenda kazini kokote, uwe hapa hapa nyumbani, alafu utanipa jibu. Hataki uende kokote, usiende kwenye kazi ya sehemu yoyote, duka lolote usiende, weka hapa hapa nyumbani tu, alafu utanipa jibu. Siku 4 kaa. Ilikuwa Jumanne ile, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Yaani hizo siku 4 mpaka Jumamosi itakuwa ndo zimeisha hizo. Mimi nikawa niko nyumbani sasa. Kazi. Mr. Lee ana mawazo gani? Siku ya kwanza. Siku ya pili nikasema hebu achana naye. Bwana Mr. Lee, mimi nakwenda Cape Town bwana, kutembea tembea huko. Kwenda Cape Town? Yeah. What you going to do Cape Town? I'm going waterfront kule Sea Point. Just naenda kufresh akili, kuonaona vitu vingi vingine. Wewe mwenzangu una gari, una kila kitu, ukitaka watembea, mimi niko nyumbani tu. Anambia okay. Are you going to buy stuff? Anambia naenda kuchange $100. Well, we can go. Basi nikatoka pale pale nikapanda gari nikaenda zangu Cape Town. Kwenda Cape Town sikwenda kokote, nikaenda zangu bichi. Machizi wanaovizia meli unaitwa Vietnam. Nikaenda zangu bichi na kicha wangu mmoja alikuwa anaitwa Moses Tumbo. Na mwingine alikuwa anaitwa Kamchala, mwenyewe anaitwa Propera, anajiita Propera huyo Kamchala. Kwa bichi wale machizi wangu tukawa tumeenda kumtafuta Moses, nikawa simuoni, kumtafuta nikampata yule Kamchala. Kaambia bwana Kamchala, hebu tuenze tutembee tembee huko utafute sehemu tuende tukakae niangalie meli tu baharini. Ah, unataka kwenda kuona meli hiyo? Kaambia nataka nikae tu nione baharini leo, siku ya leo nimechoka kukaa nyumbani. Ah, twende. Basi akanitoa pale tukapita chini. Unaona yale mawe yale? Twende tukakae juu ya yale mawe pale ndio utaona vizuri. Basi unaambiwa pale kuna mafusi ya mawe yameteremshwa. Mafusi ya mawe yameteremshwa pale, yamekaa hapo. Sasa wao wanapandaga juu, ukikaa juu pale bandarini kule unaona meli yalivyokaa wenyewe wanapaita mahomo. Maanake pale Wabongo hapo ndo wanakwenda kukaa wote hapo. Wanakaa hapo wanaangalia bandarini tu, wanaangalia meli chini. Sasa nimeenda kukaa. Ambia bwana, nikampa hela bwana, mkachukue kazi.
Kila kitu hapa juu. Akaja pale juu sasa nilipokuwa nimekaa naangalia kule bandarini. Nimekaa nimejiingiza kwenye mawe lakini naona bandarini. Ah, bwana vipi Mani Kadjole? Naambia Mani Mudi kamchala yeye, acha rafiki yangu. Yaani uko juu nimekuchoka ile mbaya. Yaani nataka siku zije tu nije kupiga boti langu hapa nitembee. Yaani uko juu ninapokaa huko naona kichwa yani sielewi huko juu, huku niko na wakosa, huku nikienda huku nakutana na huyu ndio Mr.
Mtembee. Mr. Lee.
Lee, huku naona ni mchanganyikio kukaa ikepu. Yaani ikepu mimi naona sasa hivi inakwenda naichoka sasa. Naambia Mani Kadjole maboti wote tunapiga maboti hapa, watu wanakwenda zao. Umeona? Anaambia hivyo hivyo, tunapiga maboti tunakwenda zao haya baba. Unaona kama ile kule ile banka ile ya kimataifa si. Mameli yote yanayokuja yanakaa kule hapa. Ni mameli yanayokuja banka ni kutia mafuta, maji, vyakula, anaambia tu ile kule unaona zile meli tatu zile pale zimekuja jana usiku.
Banka ambayo ya kuta mafuta kuchukua vitu nini.
Yaani hapa yani mpaka ikifika usiku wa leo pale uzioni.
Mm.
Pale nikaa juu. Ambia tengeneza ndugu yangu, basi anatengeneza. Yeye hali Mungu alitupa kamsevu bwana yule mundi baharia, yeye anavuta bangi tu. Aliunga. Ambia da bwana mimi mambo yametokea wapi mimi sija. Ambia tengeneza bangi zako basi, anatengeneza bangi umekaa pale juu unaangalia mbele. Roho inaniambia da, yani mstari huyu mtu wa
Kumkimbia.
kumkimbia huyu. Nikaa ile siku ile da, huyu mstari mtu wa kumkimbia kumwacha. Kwa sababu kwa anakonipeleka mimi. Nikamtonya yule kamchala, nikamwambia unajua nini? Huyu mdosi wangu huyu, yani anaitekeleza kunipa mimi bunduki au sio bwana? Alafu nikaa mlinzi. Anambia sasa yeye anataka kunitia uchizi mwingine, anambia Kadjole, sasa bunduki yenyewe si tukimbie nayo. Nikamwambia nakamwambia sasa nataka bunduki, mimi ninayo bunduki bubu letu.
Nakupatie.
Tolee. Anaambia ya bubu letu huko siweza kuwa ishadondosha watu. Nikamwambia hiyo iko safi tu kama hii. Kama ya dosi. Twende tungakupe bubu letu huko nayo ukakabe. Si unataka kukaba. Anambia Mani Kadjole, da. Mimi sina kitu. Mimi nataka nipate nipige nipate hata dola 400 500 alafu nipige boti langu